Polio ni kati ya magonjwa ambayo wizara kupitia mpango wa taifa wa chanjo umekuwa ukitoa chanjo kwa ajili ya kuwakinga watoto wote walioko chini ya miaka 5. Lakini pamoja na juhudi mbalimbali za serikali, kumekuwa na visa vikitokea maeneo mbalimbali, ambapo visa vya hivi karibuni ni ambapo ilitokea kanda ya Ziwa mkoa wa Mwanza, ambako wadudu wa polio walipatikana kwenye zile hifadhi za maji machafu kupitia environmental surveillance. Kwa kutokana na hiyo hali, wizara ikaona ni busara kufanya kampeni kubwa kwa ajili ya kuwakinga zaidi hao watoto dhidi ya kirusi hicho cha aina ya pili. Kwa raundi hii zoezi hili linatekelezwa kwa mikoa 7, kwa maana ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara pamoja na Mara, ambako wanatekeleza kwa raundi nyingine. Na walengwa katika raundi hii na raundi nyingine zilizopita kwa kanda ya Ziwa ni watoto wote walioko chini ya miaka 10. Sasa kwa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mgeni rasmi, tageti yetu ni watoto 774,459 ndio watoto ambao tunalenga kuwafikia. Lakini kwa sababu hizi ni takwimu ambazo zinatoka kwenye mamlaka za serikali, kuna uwezekano kabisa kwamba juhudi zetu wakazi wa maeneo haya zikawa ni kubwa zaidi katika kuongeza targeti. Kwa hiyo tusilenge tu kwenye hiki 774,000, tuendelee kuwaibua watoto wote walioko kwenye age ambayo inahitajika ili kuhakikisha kwamba wote tunawafikia na tunawakinga dhidi ya ugonjwa wa polio. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutakuwa hapa na timu ya wataalamu wote walioko humu ndani. Tutafanya mafunzo ya kuwezeshana, kuelewa ugonjwa wenyewe, namna ya kutekeleza majukumu ya kila mmoja kwa muda wa siku 2, leo na kesho. Baada ya hapo, timu hizi zitatawanyika pamoja na timu nyingine za wizara kuelekea kwenye halmashauri kuendelea na mafunzo kwa watu wa chini, kwa maana ya watoaji wa chanjo watakaokuwa wanachukua takwimu pamoja na wahamasishaji. Lakini vile vile kutakuwepo na zoezi la vikao vya kamati za msingi vya halmashauri au wilaya, kama ambavyo kwenye mkoa tutakuwa na vikao hivyo.